La tume yetu ya uchaguzi ya Tanzania tunashindwa kuelewa. Ukifuatilia namna ya usimamizi wa uchaguzi ambao uliwahi kufanyika let's say kwenye baadhi ya majimbo, let's say Kinondoni, Siha, na leo tunafanya tena uchaguzi mwingine mdogo Ukonga pamoja na Monduli. Kinachofanyika Ukonga ni tofauti na kinachofanyika Monduli. Sisi tumeapisha mawakala na tume ikatueleza kwamba this time hatutatoa ama hapata kuwepo na kitu kinachoitwa viapo sawa vya mawakala. Viapo vya mawakala havitakuwepo, bali kwa sababu tumepeleka barua ya kumtambulisha kama chama na tumepeleka passport size ama kitambulisho, nakala ya kitambulisho photocopy, si ndio? Kwa hiyo tume inachokifanya kupitia mkurugenzi inawaendorse na kuwatambulisha kwa msimamizi msaidizi wa kituo, na msimamizi msaidizi wa kituo baada ya kuwa amepewa utambulisho huo kutoka kwa mkurugenzi, utambulisho ule anaubandika ukutani. Wakala wetu akifika atasoma jina lake na msimamizi atamtambua na atamruhusu kuingia kituoni. Kwa hiyo sisi hatuna nakala yoyote wala document yoyote ile tangible au physically tunayo ya tume ya uchaguzi zaidi ya sisi kuwakabidhi barua zetu na nakala za photocopy za mawakala wetu na picha. Kwa hiyo wao wakatuambia kwamba hizo picha, nakala za vitambulisho tutakuta kwenye mbao ama nje ya kituo cha kupigia kura. Sasa ndio maana tumeeleza kwamba wasije wakaleta Kiswahili kingine ama usanii wa aina yoyote tulichokubaliana na walicho, maana wao ndio wametupa maelekezo. Sisi tumekuwa watiifu na tumeweza kukubaliana tukiamini kwamba hawawezi kufanya aina yoyote ile ya kuruka makubaliano yetu.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa taarifa ambazo tumezipata sasa hivi
Ni kwamba mbunge wetu wa Rombo Mheshimiwa Selasini Joseph Selasini ameshambuliwa akiwa katika kituo cha polisi kidogo cha Mto Mbu. Sasa taarifa hizi ambazo tumezipata sasa, kwa kweli sijajua na hatujui watu walioweza kumshambulia ni raia ama ni polisi waliovalia nguo za kiraia, kwa sababu kama inafika mahala mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama raia wa aina yoyote anaweza asiwe salama katika kituo cha polisi. Lakini taarifa tulipata ni kwamba baada ya hilo shambulio amevunjiwa miwani na ameporwa simu yake, wako ndani ya kituo cha polisi na OCD amefika hapo. Kwa hiyo tutaendelea kutafuta taarifa za uhakika na tufahamu jambo hili limeweza kufikia, lakini tuna taarifa kwamba amepata majeraha katika mwili. Kwa hiyo baadaye tutaweza kuelezeni tena kama kuna jambo la ziada zaidi. Nashukuru sana.
Alikuwa anafanya nini hapo polisi?
Hiyo ni media updates tu. Media updates.
Hiyo ni updates.
Media updates.